Kwenye orodha ya kina dada ambao kiuhalisia wanatarajiwa kuwa na heshima hivi karibuni ni bwanadada Zuchu. Yes, Zuchu ameonekana kuwa na impact kubwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz mara baada ya kufanya maamuzi magumu ambayo ameyafanya hivi karibuni. Kwanza kuishtaki radio station ambayo ni ya bosi wake, lakini pili kuweka wazi kwamba hang'ang'anii wala halazimishi yeye kuwa na Diamond Platnumz, na kama kuna mtu yoyote anahisi anafanya hivyo basi afanye na yeye, kwa sababu hakuna namna yoyote wao ama yeye anaweza akang'ang'ania kitu cha namna hiyo. Wanaohisi anang'ang'ania basi ni muda wao na wao wanaweza wakafanya hicho ambacho wanahisi yeye anakifanya. Sasa akiwa na The African Princess Nandy, Diamond Platnumz ametamka kwa kinywa chake kwamba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan basi anaweza akawa ameshamuoa, na mtu ambaye anatakiwa kuolewa ni Bi Zuhura ambaye ni Zuchu. Sasa je, ile beat aliyoitoa Zuchu imezaa matunda na anatoboa kwenye vita ya ndoa kwa Diamond Platnumz? Ni swala ambalo ni swala la muda, tunatakiwa kulisubiri, lakini safari hii Diamond Platnumz ametamka kwa kinywa chake kwamba before kabla kabisa, kabla hajaanza ama hajaingia kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi atakuwa tayari ameshafanya ndoa, ameshamuoa kabisa Zuchu, na ni kitu ambacho amekithibitisha kwa kinywa chake, ingawa kwenye comments watu wengi wamembeza Zuchu kwamba ukiwa na moyo wa Zuchu ama ukiona boy wako ana date na Zuchu, kubali kushindwa kwa sababu ana moyo wa uvumilivu, basi yawezekana anaweza akawaaminisha ama anaweza akawafunga midomo wale wote waliokuwa wakisema kupitia hili. Lakini ukienda pia kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu ameendelea kufanya vizuri zaidi. Yeye ndio anaye trend YouTube kwa sasa, ni namba 1 Kenya pamoja na Tanzania. So yawezekana pia hii drama yake ya kufanya alichokifanya, maamuzi aliyofanya imempush kwa namna moja ama nyingine na kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Usisahau ana album yake mpya sokoni inaitwa Peace and Money ambayo inaendelea kufanya vizuri sana, lakini pia anaendelea kufanya vizuri katika nyimbo tofauti tofauti. Naona saizi Lollipop inapigwa zaidi, inachezwa zaidi akiwa na mwanadada Yemi Alade, lakini pia ngoma nyingine ambazo zinafanya vizuri zimekuwa nyingi nyingi. Shout out to Zuchu Zuhura, na naamini ataendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa kwa sababu nguvu anayo, tunzi mzuri, mwimbaji mzuri na umri unamruhusu, bado ni binti mdogo kabisa. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Kwa maoni, ushauri na jambo lingine lolote ambalo nadhani tunahitaji kuliweka hapa mezani, basi tuandikie kupitia Hatua TV Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Hatua TV.